للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi watabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu watazamaji, karibuni katika kipindi hiki adhim kabisa cha Albayinat.
Na Albayinati ni kipindi ambacho kwa kawaida mashekhe waliopo katika tafsiri wanaotafsiri kwa njia fupi na kwa ufafanuzi pamoja na muhtasari huo.
Na leo inshallah darasa yetu itaondokea kwenye aya 111 katika surati Al-An'am, aya inayosema walau annana nazalna ilayhimul malaikata wa kallamahul mauta wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktharahum yajhalun.
Naam, ndugu wetu mtazamaji, biidhnillahi taala katika kipindi chetu cha leo tukiwa katika Sura Al-An'am aya ya 111 tunaona mtiririko wa aya hizi. Allah Jalla Jalalu anazungumzia ile miujiza ambayo walioiomba kama wangeletewa basi pia wasingeamini. Ndio hapa zinakuja walau annana nazalna ilayhimul malaikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula ma kanu liyuminu illa yasha Allah walakin aktharahum yajhalun. Hata kama Mwenyezi Mungu angewaletea miujiza mbalimbali, hata kangekuja malaika akawateremsha wakawasemesha au wafu, lakini sio kwamba imani inapatikana kwa kupitia miujiza tu hivi hivi. Na hapo aya inayofuata ikaja kuzungumzia maadui wale ambao wa da'wa ya mitume, bali ndio ambao wanakuwa wana maneno mazuri wenyewe wenyewe kuweza kukataa da'wa hii. Hata katika baadhi ya mambo ya maajabu yanatajwa kwamba walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnyama ambaye kauliwa, mnyama ambaye amekufa huyu na mnyama ambaye kafa umemuua wewe, yupi awe ni bora? Wewe unadai kwamba ukimuua wewe na jamaa zako ndio halali watu wale, lakini aleuliwa na Mwenyezi Mungu wasema kwamba huyu hafai. Nani wa kuua ambaye ni mbora afaa kuliwa? Ala kuli hali, hoja kama hizi ndio wasema yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura, wanapambiana yale maneno. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam katika aya 116, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah yattabi'una illa dhann, kwamba kama utawasikiliza kwa kutaka miujiza, kutaka vitu mbalimbali, ukiwasikiliza hawa watakupoteza katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema kwamba inna rabbaka huwa a'lam man yadhillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin, kwamba Allah anawajua wale ambao watakopotea, wanaopotea katika njia yake na wale ambao wenye kuongoka. Kisha ndio ikaja amri ya Mwenyezi Mungu, fakulu mimma dhakara smullahi alayhi in kuntum biayati mu'minin. Takriban ukiziangalia aya za leo ambazo tunazisoma biidhnillahi taala zinazungumzia masala ya miujiza, kwamba sio kwamba ni kigezo kama ikiletwa wataamini. Na biidhnillahi taala nafikiri eneo hili tunaweza tukaenda mpaka kwenye aya ya 17 leo, sababu hii ya fakulu hii imekuja kuweza kuzungumzia baadhi ya sababu, kama kuna sababu za kushuka hii aya kama ilivyozungumzwa na baadhi ya wanachuoni.
Na anafungua mudakhala kwa mashekhe na kuweza kuzikokotoa hizi aya. Au naam, walau annana, bismillah.
Naam, na katika aya hii nafikiri aya ya 111 walau anna nazalna ilaihimul malaika mpaka mwisho wa aya inatuelekeza kwenye mambo mawili. La kwanza kwamba miujiza sio sababu ya kuongoka, ya kufata njia iliyokuwa sahihi. Lakini kwamba kubwa kinachofanya mtu aongoke ni Allah kufungua moyo, kufungua kifua cha mtu. Na tutaona huko mbele kwamba faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Kwa hiyo tutaona huko. Lakini pia jambo la pili, miujiza walioitaka si kwamba ndio wangeamini, kwa sababu Allah anajua zaidi mioyo yao, anajua zaidi uovu wao, na hata baadhi ya miujiza walipewa wakikataa. Kwa hiyo miujiza yoyote walioitaka ni taanut basi tu, ili labda ashindwe mtume. Ndio maana Allah akamwambia kwamba hata wakiletewa hayo yataka, pengine wateremshwe malaika. Nafikiri ilikuwa ni jibu la aya nyingine kule, waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira anhara khilalaha tafjira wa tusqita samaa kama zamta alaina kisafan billahi wal malaikati kabila. Kwa hiyo haya yote yangejibiwa pia kusingekuwa na sababu ya kuamini. Kwa hivyo maana Allah kuileta miujiza kwa hekima ambayo aliiona katika hilo. Naam.
Naomba tungezifasiri kidogo sababu bado
Hatujazipitia.
tupate angalau maana.
Walau annana, bismillahir rahmanir rahim, walau annana nazzalna ilayhimul malaika, naam, walau annana nazzalna ilayhimul malaika. Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu hawa walioyataka hayo madai kwa kuona kwamba yakifanyika wataweza kuamini. Sasa Allah asema lau kama sisi tungeteremsha hao malaika, wakallamahum almauta, na katika walodai kwamba wale wafu pia waweze kusema nao, labda kama muujiza alivyowasemesha Nabii Isa alayhi salamu, akawafufua akasema nao. Wahasharna alaihim kulla shay, kisha tukawakusanyia kila kitu, qubulan ay ayanan, yani wazi wazi, ikawa waona. Pia hayo isingekuwa ni sababu ya kuamini. Makanu liyuminu, wasingeamini, illa an yasha Allah, ila lile ambalo Allah angelitaka. Na hii ni kuonyesha kwamba kwani mbona wasingeamini? Kwa sababu Allah sisi ametuumba, atujua zaidi. Kwa hiyo hata kama watatoa madai kumwambia Mtume, lakini Allah anajua haya madai yao hawa hawatafanya kwa walivyo. Na ndio haya aliyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, walakinna aktharahum yajhalun, lakini wengi kati yao wao au wengi wao yajhalun, yani hawayajui hayo, yani kuwa ni wajinga nayo, maanake hawajui. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina al-ins, hakika yani wakadhalika, vivyo hivyo, ja'alna likulli nabiyyin, tumejalia kila mtume anao maadui. Na hiyo ikiwa mitume pamoja na kueleza ukweli na wenye busara katika kupeleka dawa, nao walikuwa na maadui. Je, sisi maadui hao iwe ni mashaitani wa kiinsi, wa kibinadamu, waljinni yuhi ba'dhum, yani wanapeana habari ila baadhi, huyu ampa huyu zukhruf alqauli, maneno ya kipuuzi na kizushi, ghururan, kwa ajili ya kudanganya na kuwaghuri watu na kuwalaghai jamii. Kila mtu yoyote ni mtume na kila daia, lazima propaganda za wale mashaitani ziwepo ili waonekane kwamba wao kwenye haki na huyu anayepeleka haki aonekane ni muongo. Ikiwa hayo yalikuwa kwa mitume na kwetu ni vivyo hivyo. Walau shaa rabbuka lau angetaka Mola wako, ma faaluhu, wasingefanya hayo. Fadharhum wama yaftarun, waache na hayo wanaoyazusha. Walitasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minun, na wasikilize kwa umakini hayo wanaoyazusha nyoyo za wale ambao hawaamini bil akhira, akhira. Waliyardau waliyaktarifu wama hum muktarifun, wayaridhie na vile vile wayazue, lakini hawezi kuwa mambo hayo ni yenye kuzuka katika njia wanavyoona, ila kadari ya Allah hidayah itapatikana tu.
Naam. Naam Sheikh Ali. Tupate.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kwa kusema, afa ghaira Allah abtaghi hakama, hivi asiyekuwa Allah nimfanye kwamba ndiye hakimu, wakati huwa wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala, wakati huyo Allah ndiye ambaye aliwateremshia nyinyi kitabu ambacho ndani yake kimepambanua kila kitu, na kwamba yeye ndiye hasa anayepasa kuabudiwa, anayepasa kuwa ni hakimu. Walladhina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bilhaq, na wale ambao tumewapa wao kitabu, yani vitabu vilivyotangulia Mayahudi na Manasara, ya'lamuna, hasa Mayahudi, ya'lamuna annahu munazzalun min rabbik, wanajua kwamba hiyo Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa kutoka kwa Mola wako mlezi kwa haki kabisa, bil haqi. Fala takunanna minal mumtarin, basi usiwe ni katika wale watu ambao wenye mashaka kwenye hii Qur'an. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, na limekamilika neno la Mola wako kwa ukweli na uadilifu. La mubaddila likalimatihi, hakuna wa kubadilisha maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, au neno lake hili la la ilaha illa Allah, wa huwa as-sami'ul alim. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni msikivu na mwenye kujua yote yanayoendelea. Wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluk an sabilillah, kama utawatii wengi walio katika ardhi hii, katika watu viumbe hawa, watakupotosha ukaiacha njia ya Allah. In yattabi'una illa dhann, kwa sababu hakuna wanachokifata wao isipokuwa wanafata dhana na matamanio yao. Wa inhum illa yakhrusun, na si vingine vyovyote isipokuwa wao ni wenye kuongopa, ni waongo katika kile ambacho wanakisema. Inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabilihi, hakika Mola wako yeye ni mjuzi zaidi ya yule ambaye anayepotea njia yake ya haki. Wa huwa a'lamu bilmuhtadin, na yeye Allah ndiye mjuzi zaidi ya nani ambaye taongoka au umeongoka katika njia iliyokuwa ya sawa sawa.
Mashaallah. Na mashaikhi sasa hivi baada ya kuweza kuzitolea tafsiri hizi aya, nafikiri kuna kutoa baadhi ya istimbatat na baadhi ya fawaid, baadhi ya faida mbalimbali kwa faida ya ndugu yetu msikilizaji na mtazamaji, lakini tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi inshallah tuweze kuja kufanya.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujadada uhayika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa ni mara yako ya mwanzo nafungulia TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayyinat, na tulikuwa kwenye aya 111 mpaka kwenye 117. Na mimi labda nifungue mudakhala hapa. Allah alipozungumzia masala ya miujiza mbalimbali, kuteremsha malaika, mwafu kuweza kuja kuzungumza nao, mtu ambaye amekufa akarudi duniani, kisha akazungumza kwa nini kauawa, alifanywa nini, kataja baadhi ya visa mbalimbali. Lakini baada ya hapo tu, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-insi wal jinn. Kama nikiangalia munasaba, wanaotaka miujiza wengi sana ni sampo hii ambao ni maadui wa mitume, kwa sababu ukiangalia munasaba ya aya kutajwa miujiza kuanzia kipindi kilichopita huko, alafu ghafla tu katajwa sampo ya watu hawa, sio watu wa imani, ni ile yuhi ba'dhum ila ba'dhi zukhrufal qawli ghurura, wanatengeneza kwamba ili awe ni mtume wa Mwenyezi Mungu awe kadha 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 kadha, kataja miujiza mingine mpaka ya ajabu kabisa, ili uwe mtume wa Mwenyezi Mungu tufanye hivi na hivi. Miujiza ya Allah kwa mitume wake, kama mfano mtume wa Mwenyezi Mungu anaingia Madina, Sheikh Ali anawaambia watu da'uha fa inna ma'mura, mwacheni, yani ngamia ndio achague nyumba. Ilikuwa ni surprise ya kuingia ndani ya mji, kuonesha kwamba anaingia ni nani. Sio tabia yao, hawajafikia utaalamu huo wa ngamia afikie achague makazi. Wewe ni mgeni ndio unaingia, alafu mnyama wako ndio achague sehemu ya kukaa. Hili ilikuwa ni jambo kubwa sana. Kwa leo Mwenyezi Mungu anawapa miujiza anbiya kuweza kuwapa nguvu na kuwaheshimisha na kuwafanya ni watu viumbe ambao wana vitu ambavyo binadamu mwingine wa kawaida hana, lakini sio iombwe yeye ndio aanze ili upate kuamini ndio akuwezeshe jambo fulani. Sasa hii aya inayofuata ilikuwa naona kama vile shekhe, sijui utakuwa na mudakhala gani. Kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa shayatin al-insi wal jinn.
Mudakhala ambao naweza nikasema kwamba daia yoyote hasa anatakiwa ajue njia ya dawa ni njia ya mapambano, na ataweza kukutana na vitu vingi. Kwa hiyo awe na silaha za kihoja, awe na silaha za kuvumilia, na pia aone kwamba awe na silaha nyingine, mimi naita silaha ya kuiga watu bora waliotangulia hapa walipita vipi. Awe na silaha lolote kalompata, basi ajiliwaze kuona kwamba hili lishapita watu katika hili na wameweza kuvumilia, wamefanikiwa. Kwa hiyo katika njia ya dawa kuna haja pamoja na kufanya hii kazi ya kusubiri sana, kwa sababu Allah ameeleza wazi kwamba yoyote anaingia kwenye jambo la haki ambalo la dawa, lazima kuwe kuna maadui. Tena kuna adui anayeonekana na adui asiyeonekana. Unayemuona ni mwanadamu, je, jini wamuona? Sasa hii pia ina maana kwamba wale wanaofanya sihiri wakawatumia watu wengine, ujue kwamba ukifanya dawa kuna vipigo aina vingi. Kuna kipigo cha mtu ambaye wamjua, enda siri kwa siri. Yule ambaye humuoni naye pia hakubaliani na yake, ujue hivyo vita vipo. Vyatakiwa yani silaha ya uvumilivu katika kufanya, na silaha pia ya kumwelekea Allah kwamba akupe nguvu na wal ilmu inda Allah. Nafikiri Mtume ile kuhimizwa kwamba awe usiku anasimama, awe katika kila kusujudi na nini, amwelekee Allah sana kwa unyenyekevu, ni moja kuomba ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kupita kwenye na kuomba ulinzi na Allah akakupa subra, basi dawa itakuwa tu. Nafikiri kwenye aya hizi ni katika jambo ambalo twasisitiziwa sana, Usikate tamaa, tusirudi nyuma, maadamu kumbe waweza kufanya mambo ya watu ukalipwa, ukaamba tena afundisha tu labda mambo ya kidunia na nini ukalipwa.
Sawa.
Je, nani wafanya jambo la Allah kisawa sawa, atakulipa kwa njia anayozijua, na vile vile kwa kuvumilia kwako atakufanikisha, na yeye ndiye atakayebadilisha jamaa kukufuata wewe.
Unazijua yeye. Asante Sheikh, wallahi hapa katika zamani kama toko na mudakhala, lakini katika nukta nyingine nzuri ambayo nimeiona, naona mara nyingi Allah anapotaja miujiza ya watu na kutokuamini huambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufuata wahi. Tumeona huku katika kipindi kilichopita siku yetu ya jana alipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ittabi ma uhiya ilayka, na hapa vile afaghayra Allahi abtaghi hakama wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala wa tammat kalimatu rabbika sidqa wa adla. Yani maeneo mengi kishatokea hivi basi aambiwa arudi kwenye wahi, na kiukweli utakuta zimeingia katikati wakati kama tunazungumza kipindi cha jana, kukuta wahi umeingia kwamba kila utakavyokuwa ili usitetereke uwe katika njia sawa, baki kwenye wahi. Hata ukiziangalia hizi aya baada ya kuzungumzia masuala ya miujiza kuna wahi zimeingia, na akaambiwa sio kwamba tammat kalimatu rabbika sidqa wa adla.
Na kwenye ile ambalo Sheikh ameligusa na tunaendelea nalo hili, na tunaashiriwa katika hizi aya kwamba maadui wa Allah hata wakiwa wana tofauti kiasi gani, lakini wana ushirikiano katika kuipiga vita haki. Yuhi ba'dhuhum ila ba'dhi zukhrufa alqawli ghurura, hata kama wakiwa na tofauti za aina gani, lakini wanakaa safu moja kupambana na haki. Angalia jinsi mashayatin al-ins na mashayatin al-jinn walivyokuwa na ushirikiano, mpaka imekuja kwamba kuna kundi linaopotosha binadamu, kuna kundi linaopotosha majini. Sasa hawa wanakutana pamoja. Huyu anayewapotosha wanadamu akifaulu kumpotosha mwanadamu, anamweleza huyu katika majini kwamba mbinu gani alitumia ili aitumie, kwa sababu amefaulu katika mbinu hiyo. Na huyu hivyo hivyo akifaulu kumpotosha katika majini, basi anamweleza yule shaitani wa binadamu kwamba alitumia mbinu gani. Kwa hiyo kuna ushirikiano mkubwa kwa maadui wa dawa, maadui wa haki katika kuhakikisha kwamba haki inasimama. Lakini neno zukhruf alqawli ghurura, wanatumia hadaa nyingi sana, wanatumia maneno laini mepesi, maneno ambayo yana mvuto kiasi ya kwamba usipokuwa makini utajikuta kwamba umeingia kwenye njia mbaya, kwa sababu ya maneno yao, mvuto wao. Ukaambiwa umoja, kumbe umoja huo una malengo mengine ndani yake ya kukutoa wewe katika njia iliyokuwa sawa, kukuingiza katika upotofu.
Mashallah.
No.
Au ukaitwa pale, kumbe enda fataki wewe,
Au
Subhanallah.
waweza kuna kabwa picha pia au kabwa video fupi pale ukaambiwa kwamba wewe pia upo unaunga ili, unaona, alafu ikaandikwa maandishi kidogo tu.
si ndio fataki zenyewe hizo? Au mmoja akaandaliwa au shayatinul insi, kwamba yule bwana kama wakati uliopita, sasa hivi amepungua baada ya wanasuna kukazabuti sana. Kama nukta nilizozipenda ambazo kipindi cha jana tulikuwa tukizungumza habari hii ya uslubi wa dawa na kukaa na mashekhe wakatanabahi kwamba isije ikachukuliwa hivi, ambacho ni kitu kiko makini. Sasa wale pia wanatuma watu, naona yale mazungumzo ya tulikuwa tukizungumza jana ya tafsiri yana alaka kubwa hizi Qur'an. Aweza akatumwa mtu pale akakuangalia akakusoma kama hivyo, unasema huyu ana kigonjwa cha aina gani au ana kitu gani ambacho hakipendi tukifanye kusudi tumchafulie mazingira. Sasa wakakuona wewe katika hadhara ile, ni ndoa, ni mambo ya kawaida, wala hawana hayo, lakini tu wakasimama, walamma tama min hamlihi shahrani, huyu hatasimama, huyu hata kimaulidi. Pia hiyo ni katika mbinu ambazo zatumika.
Kwa hiyo ndio hiyo fataki hizo unazobwa nazo kwamba leo tumewaweza hawa, bomu tulilotumia hawatakuja tena kwenye hadhara zetu hizi.
Ahsante. Naam, Sheikh Said.
Tukiachana na hiyo, mimi na aya hii ya mwisho au kabla ya aya 116 pamoja na 17, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaashiria kwamba wingi sio sababu, kwamba haki, kwamba wengi wako upande fulani basi haki kwa upande ule.
Aya 116 eh?
116.
Naam.
Inawezekana haki ikawa ina mtu mmoja na wengi wakawa hawana haki. Kwa hiyo usije ukadanganyika ukaona kwa sababu wale ni wengi, kwa wale msemo wa Kiswahili unasema wengi wape, na usipowapa atachukua kwa nguvu. Lakini si kweli, haki ndio inatakiwa zaidi uiangalie kwamba je, huyo mmoja ndio mwenye haki au hana haki, au hawa wachache wana haki au hana haki.
Na haya ni maneno ameyasema Abdullah ibn Mas'ud, akasema aljamaa ma wafaqa alhaqa wa in kunta wahdak. Na akatoa mfano wanachuoni wasema, angalia Allah alivyosema, Ibrahimu alikuwa mmoja, lakini yeye ndiye aliitwa umma, akamba inna Ibrahima kana umma. Na pia kuna mambo mengine yakiwa si sahihi na wewe uko kwenye haki, atakiwa uyatupilie mbali, ukiyasikiliza atakuchanganya.
Kweli.
Naam.
Basi mimi nafikiri jamani, wakati umetupa mkono na tuweze kumwaga ndugu yetu mtazamaji, na iwe ni fursa ya kuja kumwandalia kipindi kingine. Tumepita vizuri katika haya za leo kama ilivyokuwa kawaida yetu. Tumwageni inshallah, tukutane naye kwenye kipindi kitakachofuata biidhnillahi taala.
Tunapenda kumshukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi katika siku hii ya leo katika kipindi hiki adhim. Tunataraji kwamba atapata faida kubwa na thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kheri kubwa.
Na vile vile katika kitu ambacho mimi pia sipendi kukiweka nyuma sana, kuweza kumshukuru sana ndugu zetu ambao inawezekana wapo nyuma ya pazia, huwa hatuwaoni. Tuko watu wachache hapa, lakini kuna watu kamera haziwamiliki. Nataraji kwamba sisi hawaonekani katika maruninga, lakini wana juhudi kubwa sana. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi na michango yao waende kukute katika mizani ya mema yao biidhnillah ta'ala.
Pia tunashukuru ndugu zetu tulionao hapa, makameramaini wanaoifanya kazi, ambao wako ndani ya pazia, hawako nyuma ya pazia. Basi na wengine wote wanaochangia, Allah alipe kila kheri na baraka.
Na inshallah kipindi chetu kijacho kitaondokea katika aya 118 katika surati Al-An'am. Endelea kuangalia kipindi hicho na kufuatilia inshallah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.